Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Shalom, shalom. Tumsifu Yesu Kristo. Napenda nikukaribishe tena majira na nyakati kama haya katika kipindi hiki cha Isemeshe Asubuhi Yako. Leo uko na mimi mtumishi wa Mungu Noel David Mchango. Ninao ujumbe wa kusema na wewe kwa muda huu ambao Mungu ametupa kwa ajili ya siku yako nzima ambayo inayokwenda kuanza. Na ujumbe wetu wa leo unatoka kwenye kitabu kile cha Wafalme wa Pili sura ile ya 6 mstari wa 15 mpaka wa 17. Na kichwa cha somo nimepewa kinachosema jicho la muonaji. Jicho la muonaji au macho ya kiroho. Tunapozungumzia macho ya kiroho, maana yake tunalenga jicho la tatu ambalo ni Roho Mtakatifu mwenyewe ambaye ndiye macho yetu ya kiroho. Sasa, au kwa jina lingine au kwa maana nyingine tunasema kwamba ni neno la Mungu. Sasa ili mtu aweze kutenda mambo makubwa, ili mtu aweze kuona vitu visivyoonekana, anahitaji kuwa na jicho la kiroho. Jicho la kiroho ndiyo jicho ambalo linamwezesha mtu kuweza kuona mambo yasiyoonekana. Ninaposoma kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 15 hadi wa 17, maandiko yanasema, hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wameizingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Mstari wa 17, Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona. Na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pamoja na pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapata kuona hapa maneno ya Mungu kutoka kwenye kitabu hiki cha Wafalme. Biblia inasema palikuwepo na Elisha, palikuwepo na msaidizi wake ambaye alikuwa anaitwa Gehazi. Na Biblia inasema Gehazi alipoamka asubuhi atoke nje, Biblia inasema akaona majeshi ya wafalme ya mfalme Aramu yalikuwa yamemzunguka Elisha kila upande, naye Gehazi akiwa ndani yao. Lakini Biblia inasema ya kwamba Elisha ikabidi arudi ndani amwambie Gehazi, ikabidi arudi ndani amwambie Elisha, ole wetu sisi, kwa maana tumezungukwa na majeshi ya adui zetu kila upande. Lakini ona mstari wa 17, ona mstari wa 16, maandiko yanasema akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao. Labda nianzie hapo kwenye mstari wa 16. Kwa nini alimwambia usiogope? Kwa sababu Elisha tayari alishakuwa na jicho la rohoni ndani yake. Kwa hivyo kabla Gehazi hajaona wale majeshi tu yale ya mwilini, tayari Gehazi alishaona mambo yote yaliyozunguka katika himaya yake. Manake aliona vitu vya mwilini na aliona vitu vya rohoni. Na hata Elisha, Gehazi anakuja kutoka nje, tayari Elisha alishajua kwamba huko nje kuna nini. Alishashuhudia tayari katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Na ndio maana unaona Gehazi anarudi na taarifa mbaya kwa Elisha, lakini Elisha haogopi. Haogopi kwa sababu tayari alishapata taarifa zote za matukio ambayo yaliyoko ndani ya himaya yake.
Nataka nikwambie kitu kimoja kwamba hakuna kitu kizuri kama kuwa na jicho la rohoni. Kuwa na macho ya rohoni yanakufanya uone vitu ambavyo mwanadamu ataviogopa na wewe usiviogope, lakini pia inakufanya uone vitu ambavyo mwanadamu wa kawaida hawezi kuviona. Maandiko yanasema Gehazi aliona majeshi ya maadui zao, sio kama alikuwa kipofu kabisa, isipokuwa alikuwa kipofu wa rohoni. Sasa kuna upofu wa rohoni. Ndio maana mstari wa 17 utaona Elisha anaomba, anamwambia, E Mungu, mfungue macho mtu huyu apate kuona mambo yaliyoko rohoni. Kwa hiyo utaona kwamba kuna haja ya kuwa na jicho ya rohoni. Ili ufanikiwe katika maombi yako, unahitaji kuwa na macho ya rohoni. Maombi ya wapendwa wengi yamekuwa ni maombi ya kupapasa papasa. Ni kweli tunaomba kwa imani, lakini imani ni chanzo chake ni kusikia, na kusikia uja kwa Kristo. Lakini kuna kitu kinachoitwa macho ya rohoni. Elisha kilichokuja kumtia nguvu hapa ni yale macho ya rohoni. Kama Elisha naye asingekuwa na macho ya rohoni, naye angejawa na hofu kama Gehazi mtumishi wake alivyojawa na hofu. Nini ambacho pia tunapenda kujifunza hapa? Kutokuwa na macho ya rohoni ni tatizo kubwa. Tatizo linalokuja kuonekana hapa, Biblia inasema akaogopa Gehazi. Kwa hiyo utaona anatembea na hofu. Kwa nini unaogopa na taarifa ulioiona? Kwa nini unaogopa ulioyaona kwa macho ya mwili? Ni kwa sababu huna macho ya rohoni. Huenda ungekuwa na macho ya rohoni usingeliogopa jaribu ulilo nalo. Huenda ungekuwa na macho ya rohoni usingeogopa tatizo ulilo nalo. Huenda ungekuwa na macho ya rohoni usingeogopa magonjwa unayopitia. Kwa hiyo kwa sababu ya magonjwa, kwa sababu ya kutokuwa na macho ya rohoni, ndio maana inakupelekea kuogopa. Labda nikupe ushuhuda mmoja ambao Mungu aliwahi kunitumia mahali kwa ajili ya kumponya binti mmoja ambaye alikuwa anaumwa UTI. Siku moja mama mmoja akanipigia simu, akaniambia nina binti yangu anaumwa, naomba uje umfanyie maombi. Nilipofika pale, na yule binti alikuwa ni binti wa form 6. Nilipofika pale nikamkuta yule binti anatumia mipira katika haja ndogo. Sasa mimi nilipomtazama akaniambia, mama, binti yangu anatumia mipira kwa sababu madaktari bingwa wa Aga Khan wamesema kwamba ana UTI sugu. Kwa hiyo na ndani ya kibofu chake cha mkojo kuna nini tunasema kuna michanga wameweka. Kwa hiyo inabidi akafanyiwa operation baada ya siku 3 zijazo. Mimi nilipomtazama nikamwambia, mimi sioni kama kuna UTI wala sioni kama kuna mchanga ndani ya kibofu cha mkojo wake. Mama akaniambia ndivyo ambavyo wamepiga x-ray na wameangalia na wameona vitu kama hivyo na tayari ameshaandikiwa tarehe ya operation. Nikamwambia mimi tunamuombea lakini operation haitafanyika. Kweli wakati nilipomwombea, baada tu ya kumwombea, binti yule akatoa mipira pale pale. Na sababu ya kumwekea mipira ilikuwa ni kwamba anapoenda haja ndogo anaumia sana. Kwa hiyo walimwekea ile mipira ili apate wepesi wa kupata haja ndogo pasipo na maumivu. Lakini mimi nilipomwombea akatoa mipira pale pale na akaenda uani. Alipoenda uani na akajisaidia haja ndogo pasipo kuwa na maumivu, na akarudi akasema sisikii tena yale maumivu niliyokuwa nayasikia. Utaona ni kitu ambacho Mungu alikuwa amenionyesha kwamba huyu mtu hana UTI. Kwa macho ya nyama na madaktari katika vipimo vyao walisema tayari ana UTI, tena UTI sugu na inabidi afanyiwe operation. Sasa na alipoenda hospitalini kufika Aga Khan, mimi nilikuwa nimempa mwambia kwamba kabla hawajamfanyia operation wampime tena upya. Walipofika kule baada ya kumpima upya ikaonekana ule mchanga na ile UTI haipo ndani yake. Wakarudi huko wakiwa wazima na wakamshuhudia Mungu katika kanisa. Sasa nini nataka nikwambie? Kuwa na jicho la rohoni lina faida kubwa sana ya kuona mambo yasiyoonekana, na ndio huo msaada mkubwa katika wokovu.
Wetu wengi wameokoka na maombi yao yamekuwa ya kupapasa ya hisia. Maswali ni mengi, ni kwa sababu ya kutokuwa na macho ya rohoni. Na ndio maana mtu aliye na macho ya rohoni anaitwa muonaji au anaitwa nabii. Nabii maana yake ni muonaji badala ya Mungu. Kwa hiyo na Mungu amempa jicho huyo mtu. Sasa ukiwa mtu wa imani, ukiwa mwombaji, ukiwa umeokoka, kuna macho ya rohoni unatakiwa uvikwe ili uweze kuyaona mambo yasiyoonekana. Mimi nilikanseli katika ulimwengu wa mwili kwa UTI iliyoko ndani ya dada ya mtu na nikakataa. Na wakati vipimo vya Aga Khan vimeonyesha kwamba huyu dada ana UTI, tena UTI sugu, na kwenye kibofu cha mkojo kuna mchanga na inabidi afanyiwe operation na madaktari pale Aga Khan. Lakini mimi kama mtumishi wa Mungu, mchungaji, nikamwambia hapa hakuna mchanga, sioni mchanga kwenye kibofu chake cha mkojo wala sioni UTI. Manake palikuwepo na roho ambazo hizo roho zilitengeneza UTI na zilitengeneza mchanga, zikaaminisha hivyo, na mama akaamini kwamba mama na baba wakaamini kweli, na walivyoenda hospitalini wakaenda wakathibitishiwa kwa macho ya nyama kweli mtu ni mgonjwa. Sasa wakati mwingine unaweza ukawa unateseka, lakini kumbe kinachokutesa sio kitu cha hospitalini, au kumbe hauteseki, isipokuwa tu ni mazingaombwe, isipokuwa tu ni mambo fulani hivi ambayo shetani ameyafanya, ametengeneza kama ugonjwa na kuweka ndani yako ili kukutia hofu na kukuogopesha. Gehazi alipotoka nje aliogopa na akasema, ole wangu mimi, na akamwambia mtumishi wake, ole wetu sisi, maana maadui zetu huko nje ni wengi. Maadui zetu ni wengi. Lakini Elisha akiwa na macho ya rohoni akamwambia, nataka nikwambie walio upande wetu ni wengi kuliko wa kwao. Wakati mwingine unaogopa vita unayopitia kwa sababu tu hujajua walio upande wako ni wangapi. Wakati mwingine unaogopa jaribu tu unalopitia ni kwa sababu hujajua nini Mungu anachokuwazia. Wakati mwingine unapita kwenye nyakati unaogopa mazingira ulio nayo, lakini hujui nini Mungu katika hayo mazingira atakufanyia. Kwa hiyo mimi ninachopenda nikufundisha asubuhi ya leo ni heri kupokea macho ya rohoni. Na ukitaka kuwa na macho ya rohoni, kaa kwenye neno la Mungu, kaa kujifunza neno la Mungu, kuwa mwombaji, tembea katika utakatifu wa Mungu. Mungu atakupa jicho la ziada. Mtu anapoitwa nabii, manake ni muonaji badala ya Mungu. Mtu anapoitwa muonaji, manake ni Mungu amempa macho ya kuona. Ni mimi mtumishi wako Noel David Nchango wa kanisa la Penueli Uso wa Mungu lililoko Kimara Bonyokwa. Kwa mawasiliano zaidi nipigie namba ifuatayo: 0712 40 13 83. Narudia tena 0712 40 13 83 au 0745 46 70 20. Utakaponipigia hizo namba kwa mahitaji yoyote, kwa ushauri yoyote, kwa maelekezo ambapo huduma yetu inapatikanika moja kwa moja, utaweza kufika kwenye huduma yetu na utapata huduma za kila aina. Mungu akubariki sana na Mungu akubariki. Amen.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.